What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. And good people, I am currently in Kitale. Watu wa Kitale wanajua mambo yangu kama kawaida. Leo nilikuwa nimesema natembelea sites zile nimekuwa nikifanya kazi huko. I have been here building this amazing 3-bedroom house. This house is amazing, and I think it is one of the houses that if I were you, as you come in this December holidays, it's a kind of house that you can think about. The total cost of this house up to this point is a total of 620,000 Kenya shillings. Tuko na client kwa site ndiye amenipatia hata hiyo breakdown. Here it is, but hapa nimeandika 2 bedroom, but nimelikuwa natumia tu hiyo template just to write everything down yenye client alikuwa ananunua na kila kitu. Now, the house is amazing. You will realize that I've gone 12 courses, alafu juu nikaweka mawe mbili ama utaona matofali tatu, but the height is amazing. The reason is ile milango client alinunua in advance. I was going with it at least to fit it. Our client is hardworking, very amazing, and I will ask each and every one of you that if you are in position, this is something that we can all impress. At least we have a place to call home at the end of the day. We build this house as I always do in all my houses. We look at foundation. Now, this house is unique because the foundation we used bricks, alafu na partitioning, alafu nje tukafanya machine cut. Client na aim kutumia ile kitu wanaita keys ikifika kwa mambo ya finishing. The house is amazing, very amazing. It's just allow me to call it a basic 3-bedroom house. When I call it basic, ina maana kuwa the house is not that complicated, and it has costed our client 620,000 to build it up to this point. I felt I should show you those who have come for December holidays or they are still planning to come for December holidays. This is something that we can all impress. Na tujenge tu pale nyumbani. Haka kanaweza kuwa Isimba. Whether you are in America or you are in Kenya, this is something that we can all impress, at least to have a place to call home at the end of the day. So the house is amazing. I'll be giving you breakdown of what you need to build such a house. Alafu wenyewe pia mtakuwa mnatoa maoni yenu, what you think. It may look to be somehow expensive because of the way Isaac works. Ukiangalia foundation peke yake, unaona hiyo kuinua, tunainua foundation, na kama tungeinua hii foundation, hizo mawe, unaona hizo mawe zetu hazina dalili ati inakunywa maji. Hizi mawe huwa zinakunywa maji, so if you leave them kwa ground ungepata sasa zimekunywa maji, saa hii zinakaa water water, but look at them. Ukiangalia hapa chini, hii ni ile tu iko ndani kwa sababu nyumba haijafanyiwa roofing, but I always look at that. I know when I say that, someone somewhere, yeah, atasema, "Isaac, you are overdoing it." But look, angalia huko foundation yetu siko chini, huko nyuma ndio iko juu. Now we take levels, sawa sawa. So it has costed our client 620,000 to build this house up to this point, and I'll be giving you breakdown. But before I give you breakdown, come with me, I give you a tour of the place, mpate tu kuona kila kitu, na maybe even you see the planning of the house. This house, unfortunately, or most of the house that we do, sisi ni wale tunakuja kwa site, tunaangalia plani yako, tunakusaidia, tunakwambia ikienda hivi itakuwa ndogo, ikienda hivi itakuwa sawa, because we can foresee in advance. Nyumba yetu initially sitting ilikuwa ndogo kidogo, but hii tukafanya kupanua kidogo. This is a dream of each and every young person out there. Maybe you have a plan. Mimi nataka tu nijenge home, ile nyumba tukienda na familia na umenunua kagari. Unaona mimi niko hapa na kagari, unanunua kagari, unakuja unapaka hapo. Mambo ya kupaka kwa nyumba ya nyasi unachana nayo. Unakuja unajenga kanyumba kama haka 620,000 up to this point. Tukifanya roofing tutakuwa tunaongelea mita. Tufanye plastering, tukifanya finishing hii nyumba 2 million ikiisha mpaka finishing. Sawa sawa. But that aside, let's concentrate on 620. 620 roof most likely is going to take around 350 Tuseme tutakuwa tumeingia 1M, tukuje sasa client anunue madirisha na nini alishanunua, and that's why hizi madirisha mtaona round here hizi akikuwa na huku kuwa unaona madirisha, but zilinunuliwa in advance. Even the height, our height imefanywa hivi pia, tumeextend na jiwe moja 12 kwa sababu ya milango zilinunuliwa ni mrefu, sawa sawa. So this is our veranda here, and then you walk in, unakuja hapa unaangalia, unaona tuko na, this is our sitting room. Look at that sitting room, very amazing, kadogo kazuri. One thing that we learn from this is that no matter the amount of money that you have, you can always get a good thing if you get a good person or a good fundi or a good person who can direct you on how to do it. Look at our house. Angalia your sitting room. Kadogo kazuri. Even the planning, client anakiweka huku TV, ako na mahali pa wageni kukaa. Now, this house haina dining because the cost of any house huwa inakuwa determined na size. Sasa haina dining. Sasa na I sat down with my client, tukaongea, tukaongea, tukajua this is what can fit him well and also meet his needs. You know the most important thing ni zile vitu unataka uzipate kwa nyumba. Sawa sawa. So here we go. Look at it, very amazing. That's our sitting room, and then this sitting room ushers us into this corridor. We have a corridor here taking us to bedrooms on that side, and then we have a kitchen here. But let me start with the master bedroom, because if you're building any house, master bedroom is always essential, because ule mwenye anajenga nyumba, master bedroom ndio nyumbani kwake. Sawa sawa. This is our master bedroom. Look at it, very amazing, well done. Mambo iko sawa hapa. Alafu tunakuja hapa, tuko na it's en suite of course. Ukiangalia hapo, our master is en suite. And then let me come on this side. We have our kitchen here. Look at it, very amazing. And our client asked us that we try tumwekee tu pantry. So pantry pia tukaifinya hapa. Look at that kitchen, not that small. Tulijaribu jinsi tuwezavyo, tukaweka hapo. And then you come on this side, we have bedroom one here. Look at that bedroom, also nice for your children. Wewe uko mtauni and you are coming home with your children, boys wanakuwa huku, and then tuko na common washroom hapa, iko hapa, ndio hiyo, very amazing. And then we have bedroom one, bedroom two, or this can be bedroom one now. Now you realize that our house is a total of three bedrooms. So I'm calling it a basic three bedroom house, and it has costed us a total of 620,000 to where it is today. Sawa sawa. Most likely, I will say that someone somewhere is saying that that is very expensive. But now, as you say it's expensive, here is material breakdown. This is what my client bought. Sawa sawa. And as you watch this video, it gives us opportunity to start thinking about our accounts. Maybe wewe hata uko America, maybe uko Bulgaria, maybe uko Somalia, maybe uko Tunisia. Hii ni kitu unaweza jenga nyumbani. Pale nyumbani kwenu kwa boma, jenga kitu kama hii. Sasa ndio hata ukienda ununue shamba eka 8 kama nani na nani, uende ujenge huko maisonette, but at least when you come home, you have a place to call home. This is a good deal, I feel so. Maybe you should also tell me what you think, kwa sababu mnajua hii maneno maoni pia mimi naweza kuwa naona vitu tofauti. Sawa sawa. So come with me, what is the quotation breakdown? Cement, number of cement bought on this house is a total of 123 bags. That is what was used here. A 3-bedroom house, a basic 3-bedroom house, haina dining. Sawa sawa. And then sand, you need 3 tippers, which costed 75,000. Machine cut stones, the ones you are seeing, zile tumesema tutapiga key, inakuja, it costed our client a total of 36,000.
Bricks, 7,000 pieces. That is what was used for foundation and then partitioning. You can see the partition, I used bricks. And I want to tell you this. Once I'm done with the plastering of this house, hakuna mtu atakubali nimetumia bricks. Believe me you. Aya, 7,000 here on this side of the wall, it cost 70,000. Ballast, we used one tipper and 7 tons, which came to a total of 40,000. DPM, 2 rolls, 5,000. Murram, 4 tippers, 25,000. Hardcore, 2 tippers, 32,000. Hoop iron, 4 rolls, 8,000. And termites, 2,500, very essential. Round poles, 3,000, kwa sababu ni 20 pieces peke yake. And then tuko na D10, 40 pieces, costing you 36,000. D8, 20 pieces, 12,000. Binding wire, 1 roll, 3,000. Ordinary nails, 3,600, 20 kgs that is. And then timber, you need a total of 10,000. Our client here, yeye alikata miti, but ni 350 feet, 81, 61, 225 feet. So total material cost of our house here, of our amazing 3-bedroom house, is coming to a total of 466,000. Okay, and oh, 466,650. And then labor plus miscellaneous, tunaongea story ya 620,000 Kenya shillings. Please note, yours inaweza kuwa juu kidogo kwa sababu hapa ni Kitale. Kitale ni home. Fare tunalipa 400 bob. So ukiona kaleba kamecheza hapo chini kidogo, chini na ile yetu ya kawaida, elewa sawa sawa. Alafu pia so transportation cost yetu iko chini kidogo. Unajua, maybe I should also explain this. What determines our labor is distance, also provision of food. By the way, I wish I could have told you in the video I was in, when I was in on the other side, Maili Nane, where we are doing gypsum, currently gypsum stage ya 3-bedroom house. Nimeuliza fundi, hii nyumba utachaji pesa ngapi? Fundi akaniambia because client anatupatia chakula, wacha leba ikue tu hii. And I was kind of shocked because unajua sasa ni client amefanya, mafundi wameingia wakaanza kazi, client anataka this and this, na tulikuwa tumebargain hii na hii. Mafundi pia wanaona, anaangalia, anasema juu watu wangu tuko na hii cost ya chakula haiko, client anashughulikia, wacha tu tumfanyie na this amount. So unapata inakuwa pia in one way inakuwa, you know, that word, uzito wa hiyo neno, see, even in terms of cost, the goodwill that comes with that, the goodwill, that is what also matters when we are doing some of these things. So our house is amazing. With 620, you will build your house. However, you also need to note that some of the things that have made the cost of this house to be that friendly is, niwaonyeshe tu nikiwaambia, this is our veranda of course, and then you come here, tuko na sitting room. Some of the things that have made the cost of this house to be different is, look, foundation, we used bricks. Alafu pia partitioning, we used bricks. The moment you use bricks for foundation, you have saved a lot, kwa sababu foundation stones inapepeta, tusidanganyane, kanakula kidogo, sawa sawa. But someone will ask me, "Isaac, what if I wanted foundation stones to be used on my foundation? Zitakuwa how many feet?" For this house, as we have seen the foundation, juu iko raised, zingekula a total of around 1700 feet, sawa sawa. This is bedroom one, common washroom. This is a corridor, of course. And then we have bedroom two here. And then hii ni sitting room, msisahau, najaribu tu kuonyesha watu wapate hiyo plan. Alafu we have this kitchen with the pantry, of course. And then tuko na rear. This is our rear porch, as you can see, very amazing. And then tuko na Tuko na master bedroom here, also very friendly. Kuna watu wamejenga manyumba wana regret, wanaangalia hii wanashindwa, ai, ulikuwa wapi kipindi eh, na nataka kuwa msanii na hata mimi sijuangi kuimba, hata sina sauti sawa sawa. But you can see the house is amazing. With the 620K you can do your house this way. The problem with you people, or the problem with most of us, is that when we say this, watu hawaamini, wanaona tunawaibia. Lakini I wish my client angekuwa siku moja ni ule client nitapata na anaweza ongea kwa kamera ili tu ajaribu kuwaambia hizo vitu nimewaambia hapo, yeye ndiye alinunua amenipatia tu, na mimi nikafanya nini? Nikasema mimi niwasomee. So nimewasomea total of 620 is not a bad deal. I think this December, this is a project that you can do. Sisi, our main aim or our agenda is changing these villages where we come from. Building such a house not only gives you shelter, but it also elevates your status. Don't worry, utasema tu hapo ati you don't want your status to be elevated. You are saying so because bado hujajua utamu wa status kuwa elevated. Unaona Jirongo alikuwa na bibi wanne lakini hawapiganangi. Wacha niache vitu za ujinga. Kufikia hapo, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu.